Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Mrembo kwenye Bongo Movie ambaye bado ni A-list artist kwenye Bongo Movie anaitwa Irene Uwoya, na of course juzi kati hapa kama sikosei wiki iliyopita ameingiza movie yake nyingine pia, movie yake mpya kwenye application ya Swahili Fix, na tayari ni moja kati ya movie ambayo inatazamwa sana kupitia kwenye application hiyo, movie ambayo humu ndani wanaonekana mastaa wengi sana akiwemo marehemu King Majuto pamoja na marehemu Agnes Masogange, Agnes Gerard. Sawa, kwa ni moja kati ya wasanii wa Bongo Movie ambao bado wanafanya filamu na amekuwa pia akiwekeza zaidi pia katika biashara zake zingine, na of course hizo ndizo ambazo nadhani pengine zinamfanya aishi maisha makubwa ambayo anaishi leo. Sasa Irene Uwoya, kuna video ambayo inasambaa sana sasa hivi katika mitandao, of course kuanzia mchana wa hii leo, ambayo inamuonyesha akiwa sehemu ambayo bado sijaijua vizuri, akiwa amejinamia kama analia hivi, na mtoto wake wa kiume ambaye ndio mtoto wake pekee alizaa na yule mcheza mpira ambaye alipata nafasi ya kuoana Kataut kutoka Rwanda, akiwa pembeni yake akiwa ameshika ua pale kama akimbembeleza hivi, na ni video ambayo inasambaa sana sasa hivi, na of course nimeiona katika account nyingi sana za Instagram, na wengi of course wanasema kwamba video hiyo ni surprise, nadhani ni surprise gift ambayo mtoto wake na Irene Uwoya KRISH alimpelekea mama yake ama alimuonesha mama yake pale. So Irene akawa na furaha kupitiliza, ikafikia stage mpaka akaanza kulia tu, akaanza kutoa machozi. Sasa hiyo video ni hii hapa.
Was rough for me. I had a lot of time to think about the way I used to be. Never had a sense of my responsibility.
Hiyo ndio video ambayo inazunguka sana katika mitandao sasa hivi. Okay, sote tunajua kwamba mapenzi ya Irene Uwoya kwa mtoto wake huyu KRISH ni makubwa sana, na kwenye interviews za hapa na pale ambazo Irene Uwoya ameshapata nafasi ya kuzifanya na baadhi ya online TV, amekuwa akizungumzia mapenzi yake juu ya mwanae huyu, na of course amekuwa akimzungumzia very positive. Of course lazima mzazi lazima uzungumzie vitu vingi sana positive kwa mtoto wako zaidi ya kuzungumzia vitu negative, lakini Irene amekuwa akizungumza vitu vingi sana positive kuhusiana na KRISH of course, na kusema kwamba ni mtoto msikivu, ni mtoto mwerevu, ni mtoto mwenye mapenzi ya dhati, ana akili sana, na of course anajua kabisa kwamba sasa hivi amebakisha mama tu, kwa hiyo na of course kwa sababu ni mtoto wa kiume basi KRISH mara nyingi sana amekuwa akijitutumua kuhakikisha kwamba anamlinda mama yake pamoja na kumfanya mama yake awe na furaha wakati wote. Na of course KRISH tumemuona hivyo pia katika mitandao. Tunajua yeye hana Instagram account kwa sababu bado ni mdogo, under 18, lakini mama yake amekuwa akimpost na of course amekuwa akipost video nyingi, na hata pia marafiki zake na mama yake wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana kuhusiana na KRISH, the way ambavyo yuko positive na namna ambavyo amekuwa na akili. Juzi na jana, mwezi mzima huu of course ni mwezi wa wapendanao, na of course tumeona mastaa wengi wakiposti, mastaa wengi wakionyesha namna ambavyo Valentine yao ilivyokuwa, na nadhani hii surprise nadhani imekuwa ni surprise ya zawadi ama chochote ambacho KRISH aliona ngoja nimpatie mama, na of course mama hakuwa ametegemea chochote kutoka kwa mwanae huyu, na sote tunajua tu kwamba unajua tena surprise na nini, unajua unapata kitu ambacho labda pengine hukupata, hukukitegemea kutoka kwa mtu ambaye labda pengine hujamtegemea. Unajua zile hata kama kitu ni kidogo, lakini mapenzi yako kwa huyu mtu, na ukizingatia kwamba ulikuwa hujategemea, vinaweza vikakufanya ukawa excited kiasi kwamba ukashindwa ufanye nini na ukajikuta tu ukidondosha machozi kama jinsi ambavyo imemtokea Irene Uwoya. Big up sana kwa IRENE UWOYA, big up sana kwa KRISH. Tunajua namna gani ambavyo of course sote tunajua kwa namna gani ambavyo amekuwa akimpenda mama yake na amekuwa akijaribu kumuonyesha mama yake kwamba ni kwa kiwango gani amekuwa akimpenda. Sawa.
Sijajua mtazamaji wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment. Kama kuna swali lolote liulize, mimi nitalijibu. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe sasa hivi kwa story zaidi. Bonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni bell notification, lakini make sure pia una like pamoja na kushare story hii.